Mastreka wawili kwenye eneo moja, ndivyo ambavyo nafasi ya Guede imepatikana na kuingia kambani. Si kwetu tunaamini kwamba tupo kwenye mbio za ubingwa na mpaka sasa hivi tuko vizuri. Watakaporudi watukute labda tushatangaza ubingwa au bado, lakini kwa namna ambavyo mwalimu ameweza kumtumia Joseph Guede ni bonge moja la striker la maana kabisa. Yaani Joseph Guede ni mtu wa maana kabisa, yaani mtu wa maana sana, kwa sababu Joseph Guede ukiangalia magoli yake anayofunga, anafunga magoli muhimu kwenye siku muhimu kwenye mechi muhimu.
Mmeanza kumpa maua yake.
Angalia goli lake alilofunga dhidi ya Belouizdad, ilikuwa goli ambalo liliamua sisi kwenda robo finali ya Champions League ya Afrika. Ukirudi katikati hapo kwenye goli la CRDB, ile CRDB katupeleka tena nusu finali. Lakini ukiangalia pale tena tumeenda kucheza na dabi Simba na Yanga, ameenda kupiga goli la kuamua mchezo, goli la pili. Na leo tena ametuvusha tena Joseph Guede kwenye alama tatu zingine. Kwa hiyo ni mchezaji wa maana ambaye unaona quality yake kadri siku zinavyoendelea anazidi kuimarika. Msimu ujao tutakuwa na mchezaji wa hatari sana Joseph Guede.
Kwa hiyo mnatuma salamu kwa watani kwamba nyie mnaendelea kushinda mechi zenu.
Sisi tunaendelea kushinda mechi zetu. Kama inawezekana kukaa Zanzibar basi wakae mpaka siku ambayo tutatangaza ubingwa. Yaani wasione uvivu baada ya kumaliza mchezo wao wa mwisho huko Zanzibar, wanaruhusiwa. Hiyo wanaruhusiwa kukaa Zanzibar mpaka pale ambapo sisi tutatangaza ubingwa wetu, alafu wao waendelee na mengine.
Ni kama wataweza kusema kwamba mmewafunga wakiwa pungufu, mmeshindwa kuwafunga wakiwa wamekamilika.
Timu nyingi sana tumezifunga katika staili tofauti tofauti. Wamecheza foul wa red card, amezuia kwa sababu yule alikuwa ni mtu wa mwisho, lile ilikuwa ni goli. Kwa hiyo amezuia kufunga goli, na sisi tunashukuru kwamba refari amefuata sheria 17 za soka, ametenda haki. Kwa hiyo